Kwanza kabisa kwa heshima ya dhati kabisa nitambue uwepo wa Waziri Mkuu mstaafu, baba yangu kipenzi Mzee Kassim Majaliwa. Huyu ni mzee wangu mimi bana, mzee wangu kabisa, nishakula naye futari nyumbani, nikienda Ruangwa pale silipii chochote. Kwa hiyo mzee wangu, tambua kwamba nakupenda sana. Makofi jamani, mbona mpigi makofi? Nitambua pia uwepo wa, kwa heshima kabisa ya dhati, uwepo wa waziri wa vijana kakaangu Joel, na kwa heshima ya dhati pia tambua uwepo wa mkuu wa wilaya kakaangu Albert Msando. Amenikuza tangu nikiwa hivi, ananijua kaskazini. Sina mengi sana ya kuongea, ndugu zangu, vijana wenzangu. Nimependa pia kuona uwepo wenu ni mkubwa sana, na inapotokea fursa kama hizi na watu wanapokuwa wanajitokeza kwenye fursa kama hizi, inaonyesha kwamba uhamasishaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini hapa kuna watu baadaye ni viongozi, kuna watu baadaye ni wasanii wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo niendelee kuomba pia, zinapoendelea kutokea fursa tusiziache, tujitokeze, tujifunze, tuchukue madini kutoka kwa wazee wetu na watu wengine ambao wametuzidi kiupeo. Mimi nawapenda sana. Kwa jina naitwa Baba Oli.